Zaidi na Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Kubwa zaidi ilikuwa kwamba tunataka tutumie mifumo iliyopo ya kielektroniki itusaidie katika kupambana na janga la corona. Mheshimiwa Jaji Kiongozi amesema hatua mbalimbali ambazo mmekwisha zisikia, lakini mimi nitazungumzia matatu tu yakilenga zaidi Dar es Salaam, na nikianza na hili ambalo sio la kielektroniki lakini ni maelekezo ya serikali na ambalo tumelifanyia kazi. Kila mahakama tumetoa maelekezo na hili linafanyika. Wadau, watumishi wa mahakama pamoja na watu wote wanaofika mahakamani wanatakiwa kunawa mikono. Tumeweka maji yanayotiririka kwa kila mahakama, sabuni pamoja na sanitizer. Basi labda nitumie nafasi hii kuwaomba wana Dar es Salaam kutoa ushirikiano pale watakapoambiwa wanawe mikono, wasione kwamba pengine ni bugudha au ni usumbufu, waone kwamba ni wajibu na ni jambo ambalo wanapaswa kulifanya ili tuweze kupambana na ugonjwa ambao umeikumba dunia na sasa umeshafika kwetu. Pili, tumejitahidi kutoa elimu kwa wadau wote wanaofika mahakamani. Sisi kama mahakama, kama nafasi yetu, kuwaeleza kwamba misongamano mingi ina madhara. Kwa hiyo tuepuke kuwa katika hali ya misongamano. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Kiongozi, kuna juhudi mbalimbali tumezifanya ikiwa ni pamoja na kutowataka watu ambao wana matatizo ya lazima kuja mahakamani. Kwa maana kwamba tunawaomba wadawa peke yao na pengine wale watu wa karibu kama mashahidi ndio tu wafike mahakamani, na wale watu wengine ambao sio lazima wasije, ili tuwe na idadi ndogo ya watu wanaokuja mahakamani. Lakini vile vile tuna idadi ndogo ya watu wanaoingia kwenda kumuona hakimu kule ndani. Tumesisitiza hili na naomba nitumie nafasi hii kusisitiza vyumba vyetu vya mahakama vingi ni vidogo, kwa hiyo watu wengi wasing'ang'anie kuingia mle ndani. Kama unaambiwa ni wakili wako na mshtakiwa na mtu mwingine, basi watoshe, ili kupunguza idadi ya watu ambao wanakuwa mle ndani katika chumba cha mahakama. Lakini tulitoa maelekezo katika eneo hili ambayo ni ya kipekee kidogo kwa mahakama ya jiji. Nature ya mahakama ya jiji inakuwa na washtakiwa wengi. Na tukasema, tulitembelea pale tukasema kwa mahali pale jinsi palivyo, ukiingia mle ndani kile chumba kumuliana mle, pengine riski inaongezeka. Kwa ile mahakama watakuwa wanafanyia shughuli zake nje, lakini mahakama zingine zitaendelea kufanyia ndani kwa wale watu ambao ni wa muhimu na wale ambao wanahitajika katika shauri. Kuhusiana na magereza, kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu na Jaji Kiongozi, sisi kama Dar es Salaam tumeitikia vizuri na magereza yetu sasa hawaleti watu. Kesi zinaahirishwa kwa njia ya video conference kupitia mtandao wetu ulioko Kisutu. Kwa hiyo mahakimu wa Kisutu, Ilala, Kinondoni, Temeke na Kigamboni huahirisha kesi za mahabusu kupitia mtandao wa video conference.